Alisomea ualimu akawa mwalimu na akahudumia sehemu mbalimbali za Afrika ya Mashariki, sisemi Kenya peke yake, lakini alikwenda mpaka Zanzibar kule kuhusu mambo ya ualimu. Maalim Hussein ana tarehe nyingi atakutueleza, tufaidishe, akawajua baadhi ya mashekh ila akina Sheikh Alamin Mazrui, kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, mpaka kina Sheikh Nasr Khamis kule vile akawa yuwajua na mengi mengi mengi. Napenda tafadhalini mutege sikio vizuri, muwe makini katika kumsikiliza Maalim Hussein Abdulkarim leo ikiwa ni Julai tarehe 23 mwaka wa 2023 sawia na tarehe 5 Muharram 1445 mwaka 1445 Hijria. Jina langu ni Muhammad Basawad na kukaribisha kwa heshima kabisa ukae utusikilize. Maalim Hussein Abdulkarim, karibu katika kipindi chetu.
Naam. Asante, jazakallah khair.
Swali, Maalim Hussein, napenda ueleze wasikilizaji wetu kuhusu maisha yako na kuhusu experience yako katika maisha, katika ualimu, maanake ulikuwa ni mwalimu wewe, wengi wanakujua, wengi hawakujui. Kwa hivyo leo ni nafasi yako, tafadhali, karibu.
Asante. Alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Mombasa, Kibokoni. Kibokoni ndio mtaa ambao kwamba mimi nilizaliwa hapo, na pale pale Kibokoni pana msikiti ambao wajulikana kwa msikiti wa Mahuru, lakini kwa hakika jina lake haswa ni msikiti wa Mwenye Kombo, wajulikana kwa jina hilo ndio haswa.
Kaa hivyo uko sawa.
Msikiti wa Mahuru ilikuwa kwa sababu kulikuwa na kisima tu pale, sasa ukanasibisha ule msikiti kwa kile kisima, lakini msikiti wa Mwenye Kombo ndio haswa.
Kama una.
Sasa babu yangu alikuwa akiswalisha hapo tangu iwaona macho yake mazima mpaka maskini macho yake mwisho akapotea. Alikwenda Maka, baada ya kurudi Maka akija macho akapotea.
Babu yako jina
Abdul babu jina lake akiitwa Ali Muhammad,
au turudi katika jina lako kamili Maalim?
maanake mimi ni Hussein Abdul Karim Ali Muhammad. Mimi jina langu ni Hussein Abdul Karim Ali Muhammad. Ile kihambehambe ndio maarufu yake. Kisema kuna Ali Muhammad kihambehambe huko washajulikana kabisa.
Kwa hivyo akapofuka macho,
Macho akapotea. Ikawa sasa mimi ndio kila pahali namshika mkono naenda naye, nipeleka kwa fulani, nipeleka kwa fulani, nipeleka kwa fulani, naenda naye, nipeleka kwa Liwali Mbaraka, nikaenda naye, nipeleka kwa nani, nampeleka. Ikawa mimi ndio ni wake. Na kwa hakika mimi nasomea hapo hapo mji wa kale, mji wa kale, ingawa watu wasema mji wa kale, lakini ni mji wa kale, maanake ni mji wa zamani.
ndio hii inayoitwa Old Town.
Hawa jamaa wasema mji wa kale, si mji wa kale, ni mji wa kale, maanake ni mji wa zamani.
Pengine shule ikiitwa nini wakati huu?
Shule
Skuli gani yani jina lake?
madrasa, kwa hivyo madrasa fulani au sana jamaa alikuwa akitumia jina la skuli skuli hivi. Mimi nasoma skuli fulani, nasoma skuli fulani, muradi ni hiyo shule. Lakini hasa mimi kusoma kwangu nasoma kwa Bwana Abdurrahman bin Haji, baba yake babu yake Mwalimu Hussein Maboga. Kulikuwa na Hussein Maboga, huyo alikuwa babu yake, sisi tukasomea kwake, na chuo chake kilikuwa pale pale mlango wa papa hapa, tukasoma pale mpaka tukahitimu
Sasa unsoma Kizungu au unsoma Qur'ani hapo?
pia Qurani.
Tayeb. Na hichi Kizungu
Haya, Kizungu nikasomea hapo hapo Arab School.
Skuli hii itwa Serani.
Serani ilikuwa ikiitwa Serani, lakini ni Arab school, soma pale.
Tayib.
Standard 1, standard 2, standard 3, standard 4. Kasoma we hata alafu baada yake mimi nilipata transfer, nikapata transfer nikaenda nikasomea pia huko Zanzibar kule miaka 2, 1954 na 5. Kisha nikaja zangu huku 1956 ndio nikaanza kusomesha sasa.
Tayib.
1956 ndio nikaanza kusomesha 56, 57, 58, 59 nikapata transfer kwenda Maguniani sasa. Manake kwa transfer pia kana Maguniani. Maguniani huko nikasomesha siku za kusomesha basi hata mwisho ikawa sasa basi ishafika wakati wa kuretire, si wa kusomesha, si wa kufanya kazi tena. Basi ikawa napewa pension sasa wakati huo 2800 pension yangu kana kwa wakati huo.
Tayib.
Basi ikaendelea na pension yangu ile. Basi hata inge pension yangu tena mwisho nikamwachia mjukuu wangu awe nao yeye imsaidie katika mambo yake ya madrasa nini kusoma, maanake pana madrasa wasoma. Nikamwachia yeye tena akawa impa yeye ile pension yangu. Basi alhamdulillah, ikawa sasa mimi naishi, lakini alhamdulillah watoto wangu wanitizama, watoto wangu wanitizama, wakipata mshahara yao na mimi pia hunipa.
Pengine maalim kurudisha nyuma tena, kwa sababu kuna kusoma skuli kama tusemavyo Kizungu, kuna na kusoma Qur'ani. Hapa kwenye Qur'ani hapa kuna mashehe wote wa zamani ambao unaowakumbuka au ulisoma kwao au wakiwako ulikuwa wako wao, na majina yao ni mashehe gani uliwahi kuwaona?
Katika wakati wangu
Hata ukiwa ni mdogo at least kama
mimi ni Bwana Abdurrahman bin Haji, alikuwa na chuo chake pale pale mlango wa Kapa, mlango wa Kapa alikuwa na chuo chake.
Tayeb.
Mimi nikienda pale nikisoma, basi nikasomeshwa hapo hapo, kasoma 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 kasoma, nikahitimu. Nilipohitimu tena basi akanambia, sasa wewe mwenyewe tena utaangalia mwenyewe maarifa yako, utaangalia pale pa kusoma darasa kuna wewe tena, lakini mimi yangu ishakwisha na wewe. Alhamdulillah, nakusikiza, wasoma vizuri kila kitu. Basi sasa wewe mwenyewe utaangalia sasa.
Ukahitimu.
Kahitimu wewe.
Kuna kina Sheikh Al-Ghazali, Al-Imam Ghazali, Al-Ghazali ulionana naye?
Mwalimu Ghazali. Mwalimu Ghazali maarufu sana tena.
Eh?
Kabisa.
Tupe habari za Mwalimu Ghazali tusikie
Mwalimu Ghazali ni mwalimu ambaye kwamba alisomesha hata Arab School yeye. Aliwahi kusomesha Arab School Mwalimu Ghazali, lakini hakuendelea sana, kisha akawacha.
uhusiano wa Mwalimu Ghazali na alikuwa nani huyu Alamin Mazrui, waweza kutueleza nini kuhusu mashehe wawili hawa? Walikuweko muda mmoja, wakati mmoja, ama mbalimbali?
Walikuwa kwa wakati huo huo, walikuwa kwa wakati huo huo.
Walikuwa ni mtu na mwanafunzi wake ama ni walikuwa mashehe wawili mbalimbali,
Walikuwa mashekhe wawili mbalimbali hao, kila mmoja na darasa yake,
kila mmoja na darasa lake? Aha.
kila mmoja na darasa yake.
Alafu maanake mimi nataka kupata tarehe za hawa mashehe waliokuwepo. Kuna Sheikh Bereki pia uliwahi kumjua?
Sheikh Bereki mimi nasoma kwake.
Mashaallah. Tayeb.
Sheikh Bereki mimi nasoma kwake, alikuwa msikiti wake ni hapa Makadara pale, kuitwa msikiti sijui nani ule pale Makadara.
Baruku.
Mbaruka ndio sawa.
Tayeb.
Sheikh Bereki mimi nikawahi kusoma kwake, maanake alikuwa mwanachuoni.
Naam. Sana sana. Shekhe yoyote unayemkumbuka mbali na hao ambao
Yeye alikuwa sana akisomesha hapa kwa Haji Muhammad, alikuwa ni mwalimu wa Haji Muhammad, kwa Haji Muhammad pale alikuwa akisomesha.
Sawa. Ndio. Mwalimu Abdul Karim.
Kwangu mimi alikuwa akisomesha pale.
Inshallah.
Na mwisho kwa vile vile ule msikiti pia aswalisha yeye, maanake mzee wangu alikuwa na sauti nzuri ya kusoma, akipendeza kabisa katika sauti nzuri ya kusoma. Hata siku za Maulidi Makadara alikuwa akisimamishwa yeye,
Tayeb. Wakati huo maulidi yalipokuwa yakivuma.
ukamsikia Yusuf alipokuwa yeye kivuma kwa kweli, basi yeye ndo alikuwa ni kari mkubwa hapo.
Mashallah. Na uhusiano wa hawa mashehe uliwahi kutokea malumbano na kuteta na kutukanana,
Kuona kutukanana wala nini, ndio na
au haya masala ya mwezi kuandama wetu mwezi wetu mwezi wa kimataifa, yalikuweko mambo hayo?
kukuwa na fujo hilo. Ukionekana mwezi malikadhali ikija habari basi watu washika. Unaonekana mwezi Zanzibar au wapi nini, basi watu wafuata.
Watu wafuata,
Kulikuwa hakuna habari ya kuwa tukubali hatu
si zogo kama hili la .com.
kabisa.
Kwa hivyo
Watu walikuwa wakikaa kingojea habari ikija kutoka Zanzibar au kutoka wapi, habari ya mwezi kuonekana watu washika moja kwa moja. Kulikuwa hakuna habari ya kuzozana wala kunini.
mwalimu, umeona zama mbili zilizo na tofauti kubwa, yani zama hizi tulizo nazo na zile zilizopita.
Kabisa. Walikuwa wakisikizana mwisho. Mtu wakakaa, mtu angojea akipata, je, si unaonekana mwezi, hayo habari yatoka. Watu wafuata.
Mashallah.
Kulikuwa hakuna habari ya kupigana wala kufanyaje wala nini.
Haya, tueleze habari za hii kwamba maanake wasema ulipawa transfer ukapelekwa sehemu za reserve. Maisha yalikuwaje wakati huo?
Maisha.
Usafiri, matumizi
Maisha si haya haya tu, ilikuwa kwenda kama mimi nikipata transfer kila wapi, kila Rasini Paza kwa kutoka Mwalimu Badi Muhammad Said Matano.
rasini.
Muhammad Said Matano ndo alikuwa ni headmaster. Akanivuta na mimi nikaenda huko. Tukawa tuwasomesha wale jamaa Kibaliuni kule na nini, tukawa tuendelea uzuri kabisa.
Tayeb.
Mpaka maskini akajifia yeye, sasa ikawa niko mimi. Na mimi nikaendelea vile vile vizuri na wanafunzi.
Tayeb.
Hakukutokea mzozo wowote ule, ni tuliendelea vizuri kabisa. Na mahali walikuwa wakimpenda sana Mwalimu Badi. Wale jamaa Kibaliuni kule, wakimpenda Mwalimu Badi sana. Na ambiwalo Mwalimu Badi wao shika moja kwa moja.
Una mwanafunzi yote unayemkumbuka wa kutoka sehemu za Rasini ambaye pengine katika waliokuwa wanafunzi ambaye yuko au
Yuko aitwa Kombo Muhammad Daudi.
Kombo?
Lakini sijui kabla mimi sikuwahi kuonana siku moja tukamkuana.
Inshallah. Inshallah.
Kombo Muhammad Daudi yuko.
Uhusiano wako wewe na Maalim Jumadari mlijuana vipi?
Mwalimu Jumadari tulijuana. Wajua Mwalimu Jumadari alikuwa akinipenda sana mimi. Maana ule wakati mkubwa yeye.
Yeye na wewe nani mkubwa? Aha, tayeb.
Mkubwa ni yeye. Ndipo hapo alipokuwa na masukulu pale Ngumbaro hapa Serani. Akanichukua mimi. Mwalimu Hussein ndo hapa na wewe pia usomeshe. Utapata riziki yako hapa. Tukatumika sasa.
Utapata riziki yako. Mwalimu, waweza kutugusia ilikuwa mkilipwa kama ngapi
Senti kidogo, lakini kwa wakati ule senti 250.
Inshallah.
Lakini ilikuwa senti.
Yapeleka maisha yako.
Peleka maisha yako.
Hatueleze experience ya huku Zanzibar sasa.
Zanzibar alhamdulillah. 1954 na 1975 naendelea uzuri Zanzibar. Tukasomeshwa namna ya kusomesha. Sio kuwa mimi najua kusoma basi nitasomesha tu. Mpaka ukafundishwe namna ya kusomesha, utasomesha vipi? Ilikuwa ni hivyo.
Na walimu wenu walikuwa wakoloni au ni hapa hapa?
Humu huko huko Zanzibar.
Ehe. Ndio, ndio.
Walimu wa humu kama sisi.
Tayeb.
Wasomeshwa ili ukasomeshe namna ya kusomesha. Sio kama wafanya watu mimi najua kusoma Qur'an basi nitasomesha tu.
Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi uliwahi kukutana naye
Wapi?
Zanzibar? Ni hapa mara ya kwanza ukutana?
Tulionana hapa tukamkuana, ala wewe naambia mimi oh, tulikutana hapa
Ah.
sio kule.
Mhm.
Nikamwambia basi mimi ndugu wako huko Zanzibar. Wewe nani jina lako? Nikamwambia oh, akaniombea dua pale na nini. Haya,
Wasemaje kumuhusu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi?
alikuwa mzuri, alikuwa mzuri.
Mm.
Alfarisi alikuwa ni mzuri.
Kwa hivyo kisha baadaye ukarudi zako sasa Mombasa sasa.
Nikaja zangu, nikija zangu hapa 1956 ndio sasa nikaanza kusomesha Arab School ambao watu ya kuita Serani.
Mm. Mhm. Serani sasa.
Nikaanza hapo 56, nikasomesha 56, 57, 58, 59, nikapata transfer kwenda Rasini.
Kenya haijapata uhuru hapo.
Bado Kenya kupata uhuru, mimi niko kule hapa.
Ah.
Ikipata uhuru mimi niko kule tayari.
Masomo na hii mambo ya masomo, yani ulikuwa ukiyafanya ni kazi tu au ukiyafanya kwa moyo wako maanake?
Manake wafanya ni kazi, ni kazi ile wafanya na wapata riziki yako,
Mm. Mm.
sio kwa manake unjitolea kunino la kumpelekwa kule, wenda wewe kumpelekwa kule mkazi ufanye na utapata nino yako.
Ah, ulipata wanafunzi ambao
Wanafunzi alhamdulillah.
wako ambao waliendelea na maisha wakawa
Wengine wanaendelea hata kupita mimi. Wanaendelea wengine mashallah wakaendelea, maanake mimi nilikuwa nikiwatia moyo wasiwaze nini
mambo ya masomo,
mpaka wengine wakaingia university.
wengine wakawa maprofesa hapa.
Inakuwa si ajabu.
Kulikuwa na yoyote ambaye aliweza kukutajia mfano?
Lakini najua Kombo Muhammad Daudi huyu aliendelea vizuri huyu.
Mm.
Kombo Muhammad Daudi aliendelea vizuri huyu. Hata nikaja nikaonana naye siku akanipa shukurani kubwa, akaniambia maalimu, yale ulikuwa kunia alhamdulillah.
Ndio haya.
Ndio haya.
Nafikiri kulikuwa na Profesa Ali Mazrui
Profesa Ali Mazrui.
eh, pia alikuwa katika wanafunzi waliopata kwako.
Profesa Ali Mazrui kwanza mimi naye ilikuwa ni age moja.
Mm. Aha. Ah.
Sote tusoma kwa babake Sheikh Labib.
Mhm.
Tulikuwa ni age moja sote, born 1933. Tulikuwa tukizungumza mimi naye uzuri tena.
Baada ya kuwa yeye ni profesa, mkaendelea kujuana au ikawa hamjuani tena?
Alipokuwa kwenda huko tena Canada, kwaitwaje huko sijui, alikwenda
Amerika
Yes.
New York, alikwenda pande za huko, tuka hatuna tena mawasiliano.
ndio. Eh, hakuna tena mawasiliano.
Alikuwa New York.
Mm. Lakini una habari kwamba alifariki, sio?
Pata habari kwa mfano, lakini mimi na yeye tulikuwa ni age moja.
Mashallah.
Yeye born 1933 na mimi born 1933.
Tayeb. Maalim, tukiona age yako ukisema uko katika 90 sasa na hali yako mashallah, kulikuwa na sports yoyote ukijishughulisha nayo?
Alhamdulillah, nashukuru.
Michezo gani?
Tembea saa, kutembea tembea sana, tembea sana kwa mguu, nenda huku nenda huku nenda kila pahali.
Kutembea sana. Mpira kucheza ama
Mpira kucheza tena.
ukuwa nayo tembea sana,
Habari ya mpira nini, lakini kutembea kunini, alfajiri mapema kuamka kwenda msikitini pamoja na mtoto wangu Mr. Ali, tukaenda msikitini pamoja, tukiswali tukirudi.
mashallah.
Wao hawaamini mimi kwenda peke yangu, naambia mimi naweza kwenda peke yangu nyinyi, lakini haya twendeni.
Exercise.
Akiniambia hapana, wewe kwa ajili yako hata twende pamoja. Nikamwambia haya twende.
Kweli kabisa, alhamdulillah.
Lakini alhamdulillah nashukuru napata watoto wa sawa sawa.
Jambo zuri sana. Sijui kama wasikilizaji wengine wenzetu hapa kama wana maswali ama.
Naam.
Sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mzee wetu Sheikh Hussein, imekuwa ni furaha kubwa sana kukutana na wewe na kupata habari ambazo umetupa, ambazo ni nadra sana kuzipata, na kitu tumezipata kutoka kwa source.
Naam. Sana. Sana.
Alhamdulillah, nashukuru. Allah akubariki katika umri wako na katika mambo yako. Maswali mawili tu nilikuwa nayo.
Sana.
La kwanza nilikuwa nikitaka kujua maybe mbali na Sheikh Ali Mazrui, labda kuna wengine ambao tulionao sasa waliopitia mikononi mwako katika wanafunzi wako au mliosoma nao ambao unakumbuka. Alafu la pili ningeliomba labda, maanake katika umri wako ni wachache mno ambao wako katika umri wako sasa, na kama wako pia afya zao kidogo zimerudi chini.
Sana. Sana.
Ningeomba labda pia utupe siri kidogo na sisi pia tuweze kufaidika pia katika maisha yako, pia tuweze kuishi vizuri, hata kama tutafika, lakini angalau tusididimie haraka sana. Shukran.
Mimi sana nashika sana ile hadithi ya Mtume ile isemayo kuwa usile ila uwe na njaa na ukila usile kushiba. Hii mimi naishika sana hii, na naniona alhamdulillah, hati homa hati kichwa hati nini, sina kabisa. Ambapo jamaa nyumbani wengine wanasikia, mimi leo baba mimi kichwa chaniuma, wao walia, lakini mimi natakabari tu kwa sababu kufuata hadithi hiyo, sili ila niwe na njaa na kila sili kushiba kiasi. Basi alhamdulillah, naona naendelea uzuri, ati homa ati kichwa ati nini ati nini, kitu kama hicho mimi na nashukuru alhamdulillah.
Na labda swali lingine kidogo kuongezea, vipi utatupa ushauri wako kuhusu hali ya misongo ya mawazo ambayo siku hizi watu imeanza kuwapata katika umri mdogo? Ilikuwa kwa wakati wenu ama ni sasa ndio tunaona watoto wadogo wadogo mawazo mengi na
Maanake wale hawafuati ile mwenendo ambao kwamba Mtume asema, lakini ukifuata vile Mungu mwenyewe alivyosema, wewe huwezi kupata tabu katika dunia hii. Ni kama hivyo nilivyosema mimi sasa hivi kuwa mimi sili ila niwe na njaa na kila sili kushiba kiasi, sisikii homa, sisikii kichwa, sisikii chochote, na alhamdulillah inaendelea mpaka nafika hivi, sioni taklifu hiyo.
Mwingine Sheikh Muhammad kule una swali.
Na ile insema kitambo ile, idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Sasa ukivishika vipande kama hivyo, wewe utaona wenda uzuri. Ukivishika vile vipande ambapo mwenyewe Mtume ansema, utaenda vizuri tu.
Guideline.
Basi. Lakini ukifuata wewe utaona maisha yako utakwenda vizuri. Alhamdulillah, mimi nashukuru, hati homa homa, hati kichwa, hati nini, mpaka hivi sasa.
Alhamdulillah.
Na najua hakika kwa sababu hiyo tu, ukimfuata Mtume kisawasawa, basi mambo yatakwenda uzuri, lakini ukimkhalifu haya. Na kula kwangu mimi ni hivyo.
Naam.
Hata nyumbani wengine wanaambia, basi baba ni chakula gani? Anaambia mimi nishashiba, kula nyinyi sasa. Wao utaka labda mimi nile mpaka
Naam, labda swali lingine moja, sijui labda utawapa wenzangu nafasi pia. Katika malezi ya watoto siku hizi kuna changamoto nyingi sana.
sana.
Sijui labda utasemaje wakati wenu na wakati wa sasa, malezi, hali ya malezi ya watoto imebadilika.
Wao wapenda mno bwana kula kula, ukiwatajia tajia kwambia, basi baba wala nini, tupe sisi. Wao misimamo yao ya kujaza tukula tukula tu, hawataki kufuata hivi ninavyokula mimi. Basi mbakisha hiki kidogo, hii chakula gani? Ambia mimi nishatosheka.
Zaidi tuzungumze kuhusu sasa akhlaq.
Tabia
Zamani
nishafahamu, nishakwambia.
katika mtaa manake, mimi nishakula kwa kina fulani ama nini ama
Mimi nakwambia tulikuwa na mzee wetu akiita Mwenye Baimba. Akitoka sokoni atakuwa mimi naenda haraka kumpokea, kupeleka nyumbani.
si mzee wako
Si mzee wangu, lakini namjua yuko nyumba yake, nyumba yake naijua.
nyumba yao fulani.
Basi nikimpokea, nikimtazama, wewe mtoto wa nani wewe? Nikamwambia Bwana Ali Muhammad. Sasa Bwana Ali wewe kiasi gani huyu? Ukiniombea dua. Asema ni wachache mtu kaweza kukupokea kitu akakupeleka nyumbani kwa wewe mwenyewe, lakini mimi nilipokea nikimpokea. Asema utakuja wakati wewe mwenyewe hakutapatikana mtoto sampuli yako wewe. Huyo mwenye bemba mimi akiniambia.
Subhanallah.
Utakuja wakati haitapatikana kama wewe. Wewe mtoto Bwana Ali eh. Na wapi naambia nakujua nyumbani kwako bwana, watakusaidia mimi nipelekee. Ita mpaka nyumbani.
Saizi adabu hakuna tena, desturi.
Lakini akiniambia kutakuja wakati mbeleni huko, pengine mimi mwanangu utakuja yaona, lakini sitakuwa tushaondoka, anaambia.
Mm.
Lakini wewe utakuja yaona, Mungu akikupa umri.
Na uyaona maalim.
Ah, kabisa.
Allahu Akbar.
Sema tu alhamdulillah, ya watoto wangu mimi ndio nao au mashallah.
Wakusikiza vizuri.
Wao sana sana sana, wanasikiza vizuri sana, na wakipata mishahara yao na mimi wanipa.
Alhamdulillah.
Naam.
Na mimi hupata watu wengine pia alhamdulillah, msikitini kidogo mtu akikupa mkono kwa nchokushikisha kitu.
Mm.
Wako pia watu hao.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mtu akakupa mkono akakupatia kitu.
Mm. Labda swali lingine penginepo, kama alivyosema ndugu yetu, mashallah, umewahi kuishi katika zama ndefu hizo, kaona wa zamani na wa sasa.
Na kila siku ya Ijumaa tukishaswali msikitini, lazima nende nikale katika nyumba ile ile ya kwao pale, ya wale wenye msikiti.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Mwalimu Hussein atuone raha mpaka wewe uje huku uje ule na sisi.
Mm. Sasa swali langu ilikuwa pia,
Sema Mama Sadi kwa nishakufa na nini alishakufa, lakini wajukuu zake wao. Basi wale wajukuu na wakichinja mnyama lazima na mimi niletewe.
Ujirani mwema.
Ujirani mwema swa ujirani mwema lazima niletewe kule kwa Mwalimu Hussein. Niletewe.
swali pia nilikuwa napenda kuuliza, vile umeona watu katika zama zote hizi, wasia wako na nasaha yako kwa mashehe na maduat na wa kisasa, labda ni vipi waweza kufanya ili kujenga umma zipatikane zile nidhamu nzuri za Kiislamu.
Wajua mimi hapa ndipo hivi sasa. Hivi ndivyo mimi hivi sasa. Sikwambii urongo. Naangalia msikitini. Kutoka msikitini niko nyumbani, sina nenda tena. Kana ambaye nakaa nangojea siku yangu. Astaghfirullah. Maana yake si age ndogo bwana.
Naam.
Miaka 90 hapana mchezo.
Kabisa.
Miaka 90 si mchezo. Na alhamdulillah nimeshika mswafu nasoma bila miwani. Natembea, naenda kazi, naenda ni maguu yangu, naenda sawa sawa. Nashukuru yote hayo. Na kuswalisha na kuswalisha siku nyingine kama kwa hakuna imamu pale naingia mimi naswalisha hapo msikitini.
Mashallah, shukran. Khairan. Shukran sana Maalim Hussein, jazakallah khair kwa faida nyingi sana ulizotupa katika mjadala huu, na natumai tumefaidika vya kutosha, na Mwenyezi Mungu twamuomba Mwenyezi Mungu akuhifadhi afya yako,
Amen.
Amin.
hali yako akuweke katika uzima, na inshallah sote sisi atujalie mwisho mwema.
Amin.
Wa jazakumullahu khairan.